Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Yosh Testimony TV, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Majina yangu ni mimi mtumishi wa Mungu, rafiki yako Kasian Lumato, kwenye kipindi chetu pendwa cha Wakati na Roho Mtakatifu. Hii ni saa nyingine ambayo Mungu ametupa, ni wakati mwingine ambao Mungu ametupatia. Ninaamini kabisa maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Ninaamini neema ya Mungu itakuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kutusaidia kuweza kutoka hatua moja kutoka kwenda hatua nyingine. Maana neno la Mungu linasema tunatoka imani mpaka imani, tunatoka neema hata neema, tunatoka nguvu hata nguvu. Kwa hiyo ninaamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa katika jina la Yesu. Nitakuwa nafundisha somo moja linasema tumeitwa tumzalie Mungu matunda. Nitakuwa nafundisha somo moja linasema tumeitwa tumzalie Mungu matunda, na nalipata kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyochagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akituambia kwamba sio sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye ametuchagua. Lakini anatupa sababu ya kutuchagua, anatupa sababu ya kutuokoa, kwamba ametuchagua au ametuokoa ili sisi tuweze tukazae matunda. Lakini sio tu kuzaa matunda, anasema hayo matunda yapate kukaa. Ikiwa unasikiliza ujumbe huu, Mungu amekuokoa. One of the reason why God saved you, why God chosen you. Unajua Biblia inasema we are the chosen generation. Biblia inasema kwamba sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, tulioitwa tutangaze fadhili zake. Sababu mojawapo kwa nini Mungu ametuita na ametuchagua. Mungu ametuita na ametuchagua ili tuweze kumzalia matunda. Mungu ametuita na kutuchagua ili tuweze kumzalia matunda. Na ndio maana Mungu anasema kwamba ametuita ili tuzae matunda. Na sio tu tuzae matunda, anasema nayo matunda ambayo sisi tutayazaa yapate kufanya nini? Yapate kudumu. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 ule mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, lakini kila tawi lizaalo lisafishe lizidi kuzaa. Yesu anasema kwamba kila tawi lisilozaa yeye analiondoa, lakini anasema tawi linalozaa yeye analisafisha lizidi kuzaa. Manake Mungu ambaye kwetu amejitambulisha kama ni mzabibu, na Baba yake ambaye ni Mungu ni mkulima, na sisi tu matawi ya huo mzabibu ambao unachungwa na umewekwa na huyo mkulima. Mungu anatuambia kwamba ana expect kuona tunazaa matunda, na anasema kila tawi lisilozaa yeye analisafisha. Anasema kila tawi lisilozaa analiondoa, lakini kila tawi linalozaa Mungu anazidi kulisafisha. Ni muhimu tukafahamu kwamba Mungu ametuacha duniani na ametuokoa katika huu ulimwengu ili tuweze kumzalia matunda, ili tuweze kuwa sababu ya watu wengine kumjua, ili tuweze kuwa sababu ya watu wengine kumfahamu, ili tuweze kuwa sababu ya watu wengine kufurahia wokovu wa Mungu kupitia sisi hapa. Ndio maana Mungu anasema ametuita tumzalie matunda. Mungu anataka tumzalie matunda. Na ndio maana watu wengi hawafahamu kwamba kutakuwa kuna hukumu mbili. Hukumu ya kwanza ni ile inaitwa, wanaita kwa Kiingereza the Great White Throne, ni ile hukumu ambayo mbuzi na kondoo watatenganishwa. Wale ambao sijui majina yao yatakuwa hayapo kwenye kitabu cha uzima, na wale ambao majina yao yatakuwa yapo kwenye kitabu cha uzima watatengwa. Lakini hukumu ya pili itakuwa ni hukumu kwa ajili ya wale watakatifu. Sisi watakatifu ambao tutakuwa tumeokolewa kwa moto, kwamba hatuwezi kuenda tena motoni, tutapimwa kazi zetu. Na ndio maana Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 ule kuanzia mstari wa 13, maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Anasema kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikakaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hii hapa anazungumzia kwamba mtu ataokolewa Kwamba hataweza kwenda motoni, lakini hatapata thawabu, hatapata taji. Mungu anataka na ametuokoa, anataka tumzalie matunda, na tutakapozaa matunda kuna baraka tunazipata kwenye ulimwengu kwa sababu ya kumzalia matunda. Sio tu tuna baraka tunazipata kwenye ulimwengu kwa sababu ya kumzalia matunda, lakini pia kuna uzima wa milele na kuna taji ambayo tutavikwa. Ndio maana anasema kazi ya kila mtu itajaribiwa kwa moto. Yule ambaye amejenga kazi yake ambayo ikiwekwa kwenye moto itaonekana haijateketea, basi atapata thawabu. Lakini yule ambaye akiweka kwenye moto kazi yake ikaonekana ikateketea, atapata hasara. Atapata hasara kwa namna gani? Maanake ni kwamba atakuwa ni mtu ambaye ameishi katika wokovu kwa miaka mingi, lakini hana matunda ambayo yamedumu. Atakuwa ni mtu ambaye ameishi kwenye wokovu kwa muda mrefu, lakini hana matunda ambayo yamedumu. Nataka nikwambie kwamba wewe Mungu amekuacha uishi katika ulimwengu, una kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Watu wanapomaliza kusudi la Mungu huwa wanaondoka. Watu wanapomaliza kusudi la Mungu huwa wanakufa. Ndio ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akakwea pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Biblia inasema Daudi alipomaliza shauri la Mungu kwenye kizazi chake alilala. Manake ni kwamba sababu mojawapo inayowafanya watu wanaondoka kwenye ulimwengu ni kwa sababu wamemaliza shauri la Mungu. Sasa kwa sisi watu wa Mungu, ukiona bado upo hai, manake Mungu anakusudi na wewe bado. Manake Mungu bado anatamani umzalie matunda. Manake Mungu bado anatamani umtumikie. Manake Mungu anatamani bado uwe sababu ya watu wengine kumjua yeye. Ndio maana alipotuchagua akasema kwenye ile kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 5. Tusome kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 13. Kuna kitu cha ajabu sana Yesu anasema. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mungu alipotuokoa akatufanya tuwe chumvi. Kwa nini alitufanya kuwe chumvi? Kwa sababu kazi ya chumvi ni nyingi, lakini kazi mojawapo ya chumvi, chumvi inafanya preservation. Zamani tulikuwa tunatumia njia, kabla ya kuwepo kwa mafriji, kulikuwa kuna old traditional ways of food preservation. Tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa salting. Maana yake unapaka chumvi kwenye nyama au kwenye kitu fulani ambacho unafikiri ukikiacha hivi kinaweza kikaharibika. Na ile chumvi inapokuwa imepakwa inazuia bakteria na fungus kuharibu nini? Kuharibu chakula. Kwa hiyo Mungu alipotuita sisi akatufanya sisi tuwe chumvi. Ametufanya sisi ili tuwe chumvi. Sababu ya kutufanya sisi tuwe chumvi ni nini? Maana yake Mungu anataka sisi tuihifadhi dunia mbali na uharibifu. Yaani pamoja na kwamba dunia imeharibika, pamoja na kwamba watu wengi hawampendi Mungu, pamoja na kwamba watu wengi focus yao imekuwa sio kwenye Mungu tena, focus yao imeelekea kwenye maisha, focus yao imeelekea kwenye mambo ya dunia, lakini Mungu bado aliweka chumvi ambayo ile chumvi kazi yake ni nini? Itafanya preservation. Mungu ametuita tuipreserve dunia mbali na uharibifu, tuipreserve dunia mbali na bakteria na fungi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka tuzae matunda. Watu wengine, ndio maana mahali pengine anasema watu hapa hapa chini kidogo mstari wa 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema mji hauwezi kusitirika ikiwa juu ya mlima. Mstari wa 16 anasema hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Biblia inasema kumbe watu wakituona sisi, wakiona matendo yetu mema, wanamtukuza Mungu. Tunaweza tukajikuta tunazaa matunda kwa namna hiyo hapo. Mungu ametuita tumzalie matunda. Anasema yeye ni mzabibu na baba yetu ndiye mkulima. Anasema tawi linalozaa analisafisha liendelee kuzaa. Kuna watu wanafikiri kwamba ili uweze kumzalia Mungu matunda unapaswa kuwa na vitu vingi. Hauhitaji kuwa na vitu vingi, unahitaji tu kuwa na utayari. Unahitaji tu kuwa na utayari, kwa sababu nimekuja kujifunza kumtumikia Mungu ni utayari, kumtumikia Mungu ni maamuzi. Kumtumikia Mungu ni zaidi ya karama na vipawa. Ni kweli kuna watu wana vipawa wanamtumikia Mungu kwa sababu ya vipawa, lakini kila mtu ambaye Mungu amemuumba, amemuumba na kitu cha kukifanya kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna mtu ambaye ni idle. Kila mtu Mungu amempa kipawa. Ndio sababu Yesu alipotoa mfano wa yule bwana ambaye alikuwa anaondoka anaenda nchi ya mbali, akawaacha watu, aliwaacha watu na talanta. Hakuna hata mmoja ambaye alimwacha bila talanta.
Kuna mwingine alimwacha na talanta 5, mwingine akamwacha na talanta 2, mwingine akamwacha na talanta 1. Tofauti tu ilikuwa kila mmoja alipewa kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo nataka niseme na wewe msikilizaji au mtazamaji unayenisikiliza, na wewe una kitu ambacho unaweza ukakifanya. There is no untalented man for this kingdom. There is no ungifted man for this kingdom. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuokoa eti hamna anachoweza kufanya. No, ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Manake kwa moyo wako wote. Anasema kwa nguvu zako zote. Manake unaweza hata ukatumia nguvu zako kuwashawishi watu wengine kuja kwa Mungu. Unaweza hata ukatumia kipaji chako kuwashawishi hata watu wengine kuja kwa Mungu. Unaweza hata ukatumia vipawa ambavyo unavyo kuwashawishi watu wengine kuja kwa Mungu. Tanzania tunaye mchezaji mmoja wa mpira ambaye akifunga goli mara zote huwa anainua t-shirt, lakini ndani amevaa t-shirt ya ndani ambayo inamtangaza Yesu. Manake yule mtu anataka Mungu, watu wamjue Mungu na wamfahamu Mungu kupitia nini? Kupitia mpira ambao ni kipaji chake. Wewe una kazi mahali ambapo unafanya kazi, lakini watu hata hawajui kama umeokoka. Watu hata hawajui kama wewe ni mtu wa Mungu. Nakumbuka wakati fulani niliwahi kwenda kutembelea ofisi ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpendwa. Kwa hiyo nilipofika pale, nikawa nimefika reception, nikakutana na secretary, nikamwambia bwana, nimekuja kumuona bwana fulani. Akaniambia, akasema, anyway nilikuwa simfahamu jina. Kwa hiyo nikaenda nikasema, bwana, nimekuja kumuona mtumishi mmoja anafanya kazi hapa. Akasema mtumishi? Yaani akawa anashangaa, yani kana kwamba yani hapa hamna mtumishi. Anyway, lakini after sometimes nikiwa nimekaa pale naendelea kuna nini, najaribu kumelezea jinsi alivyo yule jamaa, jamaa akatokea. Alivyotokea nikasema yeye huyo hapo. Akasema huyo ni mtumishi. Una uhakika huyo ni mtumishi? Utakuwa umemfananisha, huyo ni mtumishi? Nikamwambia ndio huyo huyo. Kweli nikaenda nikaongea na yule mtu pale ofisini, lakini nilipotoka nikashangaa, nikasema okay, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kuongea naye mambo yanayohusiana na mambo ya huduma, lakini hata ofisini kwake hawajui ya kwamba yeye ni mtumishi. Mtume Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu letao wokovu kwa kila aminie. Mungu anataka tumzalie matunda kwenye maofisi yetu, kwenye kazi zetu, kwenye masomo yetu, kwenye kila eneo ambalo tuko. Hakuna mtu ambaye hana kipawa cha kumtumikia Mungu. Kila mmoja anacho kitu cha kumtumikia Mungu. Biblia inasema sisi ni viungo. Kweli kuna viungo ambavyo ni kichwa, kuna viungo ambavyo ni macho, kuna viungo ambavyo ni ulimi, kuna viungo ambavyo labda ni pua, kuna viungo vingine ambavyo labda ni kucha, lakini kila kimoja as long as ni kiungo ndani ya mwili wa Kristo kina umuhimu na kina sababu na ni cha muhimu. Kikikosekana ndipo ambapo utakuja kugundua kwamba ni cha muhimu sana. Unaweza usijue nguvu kubwa au faida kubwa ya sikio, lakini siku ambapo sikio litakuwa linakupa shida ndio utakuja kugundua namna ambavyo sikio ni la muhimu kwenye maisha yako. Kwa nini? Utaweza kusikia, lakini mwili wako pia unaweza ukakosa balance. Unaweza usijue faida ya macho, lakini siku ambapo utakuja kujikuta huko kwenye heka heka ya kupoteza macho yote, ndipo utakapokuja kugundua kwamba macho ni ya muhimu sana. Kuna wengine wanaona kwamba vitu fulani ni vya muhimu. Kuna mtu mwingine ukimwambia moyo anakwambia moyo ni wa muhimu sana. It is true, moyo ni wa muhimu, lakini hakuna kitu ambacho ni functionless kwenye mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu atatudai kazi zetu, na anasema kazi zetu zitajaribiwa kwa moto. Anasema kazi ambazo zitaonekana kwamba zimebaki au watu watapata thawabu, lakini kazi ambazo zitateketea kwa moto, anasema wale watu ambao kazi zao zitateketea kwa moto wataokoka kwa moto, yaani kwamba hawataweza kwenda motoni, lakini watapata hasara ya kazi zao. Mungu anatutaka tumzalie Mungu matunda. Mungu anataka tuwe sababu ya watu kumjua Mungu. Hauhitaji kuokoka miaka mingi, unahitaji tu kuwa na utayari wa kumtumikia Mungu. Uko mahali hapa unatamani kuanza maisha yako mapya na Bwana Yesu. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Nimekuamini kwa moyo wangu na ninakukiri kwa kinywa changu. Karibu moyoni mwangu, ufanye makao. Nipe mwanzo mpya na unijaze na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Yesu, asante kwa kunipenda na kunihurumia.
Katika jina la Yesu Kristo, amen.